Ongeza heshima katika familia yako, ongeza heshima katika ndoa yako, ongeza heshima kwa mkeo. Sasa moja ya kitu cha kuweza kukomesha dharau ni kuhakikisha nguvu za kiume zimekaa vizuri, alafu na wallet inaongea vizuri, heshima itakaa ndani. Lakini ukiwa na wallet imejaa, heshima utakuwa nayo ya kipesa, lakini kitandani huko zero, lazima uibiwe. Mpendwa mtazamaji unayenifuatilia kwa wakati huu, kama kawaida naitwa Tabibu Raphael, natokea BUHAYA HERBAL Clinic. Na BUHAYA HERBAL Clinic tunapatikana Dar es Salaam Magomeni kanisani. Unaweza ukatupigia kwa namba 0785355551. Namba hii inapatikana kwa WhatsApp. Lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0613434551, utaweza kutupata kwa uwepesi kabisa. Leo nahitaji tuweze kuzungumzia changamoto ya nguvu za kiume. Kutokana na aina ya maisha tunayoishi na vyakula tunavyokula na mfumo wa maisha tulionao, imepelekea wanaume wengi wamekuwa na feri kufanya vizuri katika performance yao ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia waweze kuitendea haki wanapokuwa katika uso wa dunia hii. Naongelea changamoto ya nguvu za kiume. Hii inatokana na nini? Moja, inatokana na baadhi ya vyakula ambavyo tunakula, especially vyakula vya viwandani, vinapelekea sisi tuweze kuwa na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini pili, kwa sababu ya ugumu wa maisha tunayopitia, mtu unakaa na stress muda wote, inatupelekea tuwe na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini tatu ni kwa sababu ya mirija kuwa imeziba katika mfumo mzima wa mwanaume, inapelekea tunakuwa na mapungufu ya nguvu za kiume, kitu ambacho kinapelekea mtu performance yake katika hiyo shughuli inakuwa ni ndogo ndogo kupindukia, yani ni ndogo mpaka inakela. Lakini pia tumekuwa na changamoto pia nyingine ambayo inapelekea wanaume wanakuwa na vipisi, mtu anakibamia. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto. Mama akikoa mzee katoka nje, hiyo inakuwa ni changamoto pia ambayo inawakumba sana wanaume. Unaweza ukakuta katika wanaume 10 wapo wawili ndo wako vizuri, lakini wengine wote wameshuka kiwango chao katika tendo la ndoa, kitu ambacho kinapelekea mpaka wanawake wanakuwa na michepuko. Yaani unakuta una mchumba lakini mchumba mwenyewe haumridhishi, pelekea aweze kukutana na huyu, akutane na huyu, akutane na huyu. Katika wale atakao wazungukia, yule atakayemwona anaweni kuliko wengine wote ndiye atakayekuwa analalia upande huu. Lakini wewe ambaye performance yako sio nzuri sana, utakuwa unatusaidia kulipa kodi na baadhi ya vitu, mahitaji ya nyumbani. Kwa utafiti wangu binafsi, lakini mimi binafsi, ukihitaji kumjua mwanaume ambaye ana changamoto ya nguvu za kiume, moja, ana wivu kupindukia. Mwanaume yeyote ambaye ana wivu kupindukia, lazima ukifuatilia katika 10 utakuta wanaume 8 wana changamoto ya nguvu za kiume. Lakini kwa nini mwenye changamoto ya nguvu za kiume anakuwa na wivu kupindukia? Anakuwa na wivu kupindukia kwa sababu anajua mwenzake amridhishi, na kwa sababu amridhishi, pelekea wenda akawa anaenda kwa mwanaume mwingine ambaye anamridhisha. Lakini pia tumekuwa na changamoto kubwa katika taifa letu, wanaume ambao wapo kwenye ndoa wana kasumba ya kuwabaka wake zao, wanawabaka. Baada ya kumwandaa mwanamke unambaka. Na maana gani? Namaanisha hivi, utandawazi jinsi ulivyo, mwanamke au binti amevaa nguo fupi inaonesha mapaja yake. Ukishaona inaenda kwenye akili, mzee kidevu anaanza kufanya ya kwake. Ukirudi nyumbani, kwa sababu mke unamudu, unampeleka kitandani, papa papa, umeshaingia. Hiyo inakuwa ni changamoto, kwa hiyo inakuwa ni kumbaka. Lakini faida ya tendo ni nini? Faida ya tendo inabidi wote muenjoy. Umwandae mkeo vizuri, mpapase kila sehemu, kila sehemu gusa, hakikisha na yeye anaingia katika hisia ambayo upo naye sawa, kwa sababu mwanaume ndiye mtu wa kwanza pandwa na zile hisia. Kwa hiyo zikipanda haraka, mwanamke sio mwepesi wa kupandisha hisia. Kwa hiyo inabidi uanze kumwandaa mwanamke, umwandae vizuri, uguse kila sehemu panapogusika. Baada ya hapo sasa kuingia kwenye lile tendo. Ukimwandaa vizuri mwanamke, kama utatumia nguvu nyingi kuweza kumfikisha kileleni. Na sifa ya kwanza ya mwanamke anapoingia kwenye tendo ili aweze kuonekana ameenjoy ni pale anapokojoa. Akikojoa tu mwanamke anaridhika, anajisikia yes, leo nimempata mwanaume. Lakini yawezekana wewe unayenitazama kwa wakati huu, yawezekana umeshakutana na wanawake zaidi ya 30, lakini katika wanawake 30 umebahatika kumwafikisha hawa wawili peke yake. Maana yake hapo kuna shida. Ukizama tu faster umemaliza. Sikiliza nikwambie, hii ni BUHAYA HERBAL Clinic. Tunatoa suluhisho la hizo changamoto. Yes, tunayo dawa inaitwa MPELA MPELA Sexual Stamina. Inaitwa MPELA MPELA. Dawa hii inasaidia sana katika changamoto ya nguvu za kiume. Moja, ukiwa na uume uliosinyaa. Mbili, Kama unashindwa kurudia tendo, yani ukikojoa tu pap, hauwezi kuendelea. Tatu, inasaidia uzalishaji wa shahawa kwa mwanaume. Naongea na watu wazima. Nne, ni dawa ambayo itakusaidia kama mbegu zako hazina uwezo wa kwenda kutundisha mimba. Hii dawa ya MPELA MPELA itakusaidia kuweza kuhakikisha unapata uwezo wa kutundisha mimba. Kwa kama umekuwa na changamoto hii, ukitaka kupata msaada wa haraka haraka, wasiliana nasi kwa namba 0785355551 au unaweza ukatucheki kwa namba 0613434551. Utaweza kuwasiliana na BUHAYA HERBAL moja kwa moja na tutaweza kukutatulia changamoto ulionayo wewe mwanaume. Dawa ya MPELA MPELA ipo kwa ajili yako. Ongeza heshima katika familia yako, ongeza heshima katika ndoa yako, ongeza heshima kwa mkeo. Sasa moja ya kitu cha kuweza kukomesha dharau ni kuhakikisha nguvu za kiume zimekaa vizuri, alafu na wallet inaongea vizuri, heshima itakaa ndani. Lakini ukiwa na wallet imejaa, heshima utakuwa nayo ya kipesa, lakini kitandani huko zilo, lazima uibiwe. Kama sio mfanyakazi kwa nyumbani, basi ni vijana wa mtaani ambao wataweza kumpeleka mpaka kileleni, na mwisho wa siku ukija kumfumania utashangaa kwa nini mkeo anatembea na mtu wa design ile. Shida sio mtu wa design ile, shida ni kwamba yule anamfikisha, lakini wewe hauna uwezo wa kumfikisha. Unasubiri nini? Wasiliana nasi tuweze kukusaidia. Angalizo, duniani Mungu akupi jaribu asiloweza kukupatia mlango wako. Jaribu akupalo Mungu lazima akupatie mlango. Kwa mantikio basi, hakuna ugonjwa duniani usiokuwa na tiba. Kila ugonjwa unatibika, ila tu ni mlango gani upitie ili uweze kutibiwa ugonjwa unaokutatiza. Sisi tunatibu kwa dawa za mimea tiba na tiba lishe kwa ujumla, lakini mponyaji ni Mungu pekee. BUHAYA HERBAL Clinic tupo kwa ajili yako, nawe endelea kutufuatilia kila siku kila siku. Naitwa Tabibu Lafal, karibu.